Palestina wametusaidia mambo mengi katika ukombozi wote wa nchi za Kiafrika. Wapalestina wameshiriki. Wapalestina wametoa madaktari wao, ndio maana unaisikia ile Sinza pale inaitwa Sinza kwa Palestina. Ni madaktari wa Palestina walikuwa wanatibia pale katika ile kufunguliwa tu, Yasser Arafat kaleta madaktari pale wakawa wanatibu watu wa Palestina. Ndio maana kwa jina mpaka leo iko Sinza kwa Palestina. Ni hawa ndugu zetu hawa watu wameporwa ardhi yao. Kwa hivyo kila tukikaa tuwapazie sauti, kuambia, kuisemea jumuiya ya kimataifa kuwa wanaonewa. Mapambano haya ni sawa sawa tulipopambana kuikomboa Afrika Kusini, tulipopambana kuikomboa Angola, tulipopambana kuikomboa Msumbiji. Msumbiji ilivamiwa, Afrika Kusini waliporwa ardhi yao, tulipambana. Ndugu zetu wamepoteza jasho lao, wamepoteza damu yao. Ukenda Mtwara kuna mnara umeweka majina chungu nzima yako ya wanajeshi wenzetu, wanajeshi wetu wa Kiislamu ambao ni Waislamu walipigana. Walijua kwa kule wanapigania nchi ambayo baadaye haitakuwa nchi ya Kiislamu, lakini walisimama katika jambo moja, haki. Walijua ardhi ile ni ya Wamsumbiji, si ya Wareno. Walijua ardhi ile ya Afrika Kusini ni ardhi ya Waafrika wa Afrika Kusini, si ya makaburu. Ndio kilichowapeleka na kilichowasimamisha. Kwa hivyo na sisi tusimame bila kujali rangi, bila kujali itikadi zetu za kidini na kisiasa, tusimame kwa wale wameporwa ardhi yao na tuwapiganie warejeshewe ardhi yao.
Moja kwa moja, kwa sababu wale ni Waislamu na tunaambiwa katika Uislamu, Muislamu na Muislamu ni ndugu. Lakini vita ile haiwezi kufanana na Sudani kwa sababu Wapalestina wao wamepokonywa ardhi yao, na sisi Waislamu wanasema mnusuru ndugu yako ikiwa ni dhalimu au mwenye kudhulumiwa. Na sisi kwa sababu hatuwezi kuingilia kupigana katika jambo lolote katika nchi ile, tumefikia hatua sisi tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anusuru ndugu zetu Waislamu wakae katika salama kama sisi tunavyoishi watu.
Ukiangalia vita ya Sudani ni wenyewe kwa wenyewe, umeelewa vizuri eh? Lakini watu wanatafuta mizizi, kipi ambacho kinasababisha. Kama Umoja wa Mataifa wanatakiwa wasipendelee upande mmoja. Sisi hapa tunagombana na Umoja wa Mataifa. Kwa nini? Kuna watu wanaona kabisa uonevu unajulikana wazi kabisa, kama Gaza inajulikana iko wapi na nini Palestina ni nchi ya watu aina gani. Kwa hiyo unapoingilia maeneo ya wenzio alafu unaenda kupiga watu ambao sio hatia, wanatafuta chokochoko, huo ni ugomvi. Hata kama inavyosemekana kwamba si wa Israeli, kwa nini wa Palestina wameenda kupiga Israeli, huo ni kama sababu za kuzima zile mapigano ya Ukraine na nani. Wameona chokochoko yaanzikie pale, ndio maana wao wenyewe ndio wamefanya hicho kitu, sio wa Palestina. Ila kwa sababu Palestina wanaonekana na Gaza na nini na Israeli wana uhasama hapo, ndio chanzo kilipoanza, na ndio maana Marekani akawa wa kwanza sana kutangaza kumuunga mkono Israeli. Kwa nini awe wa kwanza kumuunga mkono Israeli? Kwa sababu gani? Mbona miaka na miaka wanafanyiwa fujo? Mbona hajawahi kutangaza hata siku moja anamuunga mkono nani Palestina? Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kuna, ukiangalia kwa ndani kuna kitu, na wale ni Waislamu wenzetu. Iraki kuna Waislamu, lakini tunaangalia chanzo na nini pia inatuuma. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Waislamu wawape nguvu na ushindi katika dunia hii kote kokote walipo. Na vile vile pia tunamuomba Mwenyezi Mungu wa Palestina wapate haki yao na wapate kutulia. Na Umoja wa Mataifa kama wanaweza kusikia hichi kitu pia, wao ndo kama wameweka katika Umoja wa Mataifa, manake dunia iwe salama. Yaani wao ndo wawe watu ambao wakusawazisha mambo. Basi wakae kwa kina ili jambo, wakae chini, waache itikadi, waache ubinafsi, waache mapendeleo. Waangalie chanzo nini, wafute umzizi wa fitna, dunia iwe salama. Wakitaka hivyo. Lau wakitaka wasemeze upande mmoja, basi itafika wakati pia Waislamu wote duniani kokote atakapokuwepo ataamka naye atajua kumbe hii ni ukiritimba wa Waislamu, wa watu ambao sio Waislamu.
Tunao wajibu wa kuihami Palestina kwa sababu kwanza Palestina ilikuwa ndio kibla cha kwanza cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja na Waislamu walikuwa wakiswali, walikuwa wakielekea Palestina. Lakini baadaye kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakibadilisha kibla hicho, ikawa Waislamu wakiswali wanaelekea katika msikiti mtukufu wa Maka ilipo Al-Kaaba. Lakini pia katika ardhi ya Palestina upo msikiti ambao ni msikiti mkubwa miongoni mwa misikiti mitatu ambayo katika Uislamu ina nafasi kubwa sana: msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihalu ila thalathati masajid, kama mtu hawezi akafunga safari kwa ajili ya kufanya ibada isipokuwa katika misikiti mitatu. Mtume akasema Masjidil Haram, msikiti wa Maka, wa Masjidi hadha, na msikiti wangu wa Madina, wa Masjidil Aqsa, na msikiti wa Bait al-Maqdis uliopo katika ardhi ya Palestina. Lakini pia katika safari maarufu ya miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianzia katika msikiti mtukufu wa Maka na ikaishia katika msikiti wa Bait al-Maqdis, ambapo ni katika safari ile ya ardhini al-Isra, na pale Mtume akakutanishwa na mitume wengi ambao walifariki washatangulia mbele haki, akawasalisha na akahutubia, na baada ya hapo akapanda kwenda katika mbingu saba. Kwa hiyo ni kituo muhimu sana cha historia ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Isra na Miraj. Lakini pia katika ardhi ya Palestina ni kama ni ardhi ambayo imetokea mitume wengi sana wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, walizaliwa au walitokea katika ardhi ile. Kwa hiyo Waislamu wanayo kila sababu ya kuwasaidia, kuwaombea dua Palestina, kwa sababu ardhi yao ni ardhi tukufu na msikiti uliopo pale ni msikiti mtukufu, lakini pia ni ardhi ambayo imetokea mitume wengi sana. Kwa hiyo ina historia kubwa sana katika dini ya Kiislamu. Ukielezea historia ya Uislamu huwezi kukamilisha bila kutaja ardhi ya Palestina ambapo upo msikiti mtukufu wa Bait el Maqdis. Kwa sababu ukiangalia historia Waisraeli pale hawakuwepo katika ardhi ile, ila ilikuwa ni ardhi ya Palestina. Wao kwa mujibu wa vikao vya Umoja Mataifa walihamishwa pale wakaja, lakini kinachotokea ni kwamba wao wanafanya mbinu ya kuweza kuwasogeza Wapalestina katika ardhi yao na kuwapeleka mbali, ikiwezekana kwamba kuwafuta kabisa katika taifa lile lisiwepo, lakini wao ndio wenyeji ambao ndio wenye asili ya ardhi ile kwa mujibu wa historia za kinchi na za kimataifa.
Unaambia hapo bunge anakuja kwa gari.